Moja ya changamoto kubwa ya waumini wa dini ya Kiislamu kutekeleza ibada ya hija ni kutokuwa na fedha taslim kwa mkupuo. Hali hiyo imepelekea waumini wengi kushindwa kutekeleza ibada hiyo kwa wakati. Mufti Mkuu visiwani Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi anaipongeza Benki ya Amana kwa kuja na suluhisho juu ya kutekeleza ibada hiyo kwa kuwawezesha kwa kuwapatia mkopo waumini wa dini ya Kiislamu kwa ajili ya kutekeleza ibada hiyo na kulipa mkopo huo bila riba.
Kwa sababu hija ni amali ambayo kwamba ni mara moja tu, wajibu wake ni mara moja tu. Sasa ukimsaidia mtu ambaye wajibu wake ni mara moja, ushamtoa ndani ya wajibu, umemfanyia jambo kubwa kabisa, jambo zuri ambalo kuwa umemwezesha jambo ambalo asingeliweza kwa muda mfupi huu. Pengine angeweza kufika anania, lakini angeweza kufika, asingeweza kufika. Pengine mtu ana miaka 60, 56, 57, miaka 60 atastaafu, pengine asifike kustaafu. Leo 56 alionayo hana uwezo bado wa kuweza kwenda hija bado. Pengine na miaka 60 pengine ndio mwisho wa umri wake, aweze kutangulia mbele za Mwenyezi Mungu kabla ya kwenda hija. Basi wewe umemwezesha aende hija na ile amali na ile chako cha za ziada ulichokopeshea kitakatwa katika tarika, wapo wenyewe hapa, kitakatwa katika tarika, hamkupoteza bado, bali mmewekeza.
Tuna huduma ambayo imeundwa maalum kabisa kwa ajili ya kuwawezesha, yaani tunamuondolea ule mzigo mteja wa kuweza kuweka akiba kidogo kidogo, na tunamrahisishia kwa kumwambia kwamba njoo, sisi tutakuwezesha, utaenda kufanya hija yako na utarudi. Ukishakamilisha basi taratibu za kuweza kufanya marejesho ya kile tulichokusaidia yataanza. Sisi leo tulivyopanga ilikuwa ni kwamba tunawaalika watu ambao wanasimamia taasisi zile ambazo zinasimamia watu wanaoenda kufanya hija, haji na umra. Kwa hiyo wao ni kama wageni wetu, lakini lengo kuu ni wao kutufikishia ujumbe kwa mahujaji na wale ambao wamejipanga kwa ajili ya kwenda kufanya hija.
Kwa mujibu wa uongozi wa jumuiya za wasafirishaji mahujaji hapa Zanzibar, imeelezwa kuwa zaidi ya waumini 2000 wanatarajiwa kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu 2023. Kutoka visiwani Zanzibar, Rashid Ali, Wasafi News.